Mama, karibu machache kabla sijafika sijaongea.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika tumemuona Bwana. Mungu wa mbinguni anatenda. Mungu wetu anatenda. Neno la Bwana linasema, niiteni nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyojua, kutoka katika kitabu cha Yeremia 35. Hakika sina mengi kwa sasa, kwa sababu ni kipindi tunaendelea, lakini tumemuona Bwana.
Ndio.
Kwa awamu nyingine tutaongea zaidi.
Amen.
Amen.
Seti, una la kusema au una la kusema? Vipi lakini unajisikiaje?
Tangu nimetumia mafuta, tangu nimekuja nimerudi najisikia vizuri.
Eh? Hebu makofi ya kueleweka ya. Labda mama, kwa kifupi, ni kitu dakika moja tu, ni kitu gani ambacho unajivunia sasa hivi kwake ambacho hakikuwepo?
Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuja hapa, kwa kweli hali ya Sethi ilikuwa sio nzuri. Alikuwa mtu ambaye kumbukumbu zake zinapotea, anaweza akapiga watu.
Anapiga.
Anapiga kabisa, hata mimi amewahi kunilamba makofi. Anapiga kabisa, na anaweza akatoka nyumbani aagi. Siku moja alitoka nyumbani akarudi usiku wa saa 3, alikuwa amepigwa sana. Alikuwa hajiwezi. Ni mtu ambaye hawezi kushirikiana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu wanaongea. Lakini tangu tulipotoka mahali hapa, kwa nguvu za Mungu hakika akatumia maji na mafuta. Mwanzo ilikuwa kwanza ni ngumu kweli. Alikuwa mkali, alikuwa hataki kutumia yale maji. Na ukimwekea maji bafuni anaweza akaingia akayamwaga. Lakini baadaye tukaendelea kushirikiana na mtumishi wa Mungu, tunaomba kupitia simu. Tumeona Mungu akitenda, akaendelea kwa siku alizotupa, siku 5. Akasema kwamba baada ya siku 5 tutaona matokeo. Hakika ilipofika siku ya 5, ile hali ya ukali ilipungua. Hali aliyokuwa nayo ya ukali, ya kutokueleweka, kutokutaka hata kumsikiliza mtu, iliisha siku ya 5.
Siku ya tano neno la kinabii likafanya kazi.
Akaanza kutumia yale maji, ukimpa mafuta anapaka kichwani. Ndio tukaanza kuona matokeo, matokeo mpaka leo tunaendelea kuona matokeo.
Amen. Basi Mungu ni mwema. Sasa tunaweza kukaa. Wasalimie tu wapendwa, wanataka kusikia salamu yako ya wokovu. Shika maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Na bibi amekuja. Na bibi amekuja. Njoo bibi. Na bibi amekuja.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na bibi amekuja. Na nani tena? Na wadogo zake. Njoo basi. Njoo, njoo na wewe.
Hallelujah.
Yesu. Wewe unasemaje mama? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Nafurahi kuona nyuso zenu. Na bila shaka na nyinyi mnafurahi kuniona.
Amen.
Mbarikiwe sana. Kabla sijarudi kukaa, kwa jina naitwa Miriam Alex Nguka. Ni mama yake Baba Sethi. Nimetokea Musoma. Nilikuja mwezi wa 3 tarehe 8 ndio nikaingia Karatu. Wakati Baba Sethi alikuja nyumbani nikaja naye kwa ajili ya matatizo ya kiafya. Sasa nimefurahi sana tena nimefarijika sana. Nilipoingia humu ndani, mara ya kwanza nimefarijika kwa njia ya kwaya ya watu wengi waliokuwa wamesimama hapa mbele. Mara ya pili sasa ndio nikafurahi zaidi nilipomwona mtumishi wa Mungu akiimba kwa kuakti matendo mbalimbali.
Hallelujah.
Na jinsi ambavyo Nabii Niko alisema kwamba tukifurahishwa kwa ajili ya kumuona tu anavyotenda, kwamba tumefurahishwa macho na kucheka, tutatoka bure. Sikutoka Bure.
Amen.
Nimetoka nimefarijika na mambo mengi sana au maneno mengi sana niliyosikia kwenye kwaya yake au kwenye nyimbo zake, na sitatoka humu bure. Amen. Pili, mnapomwona mjukuu wangu Sethi huyu, nilipokuja kutoka Musoma kwamba na mimi naumwa, kukaa siku chache nikaona kwamba anaumwa tena zaidi yangu. Kwa kweli nililia machozi na kushuhudia pale nyumbani kwamba jamani, hii itakuwaje sasa? Mimi nimekuja kwamba naumwa tena Sethi na anakuwa hivi, itakuwaje hivi jamani? Nilihuzunika. Mimi sitaficha mambo kwa sababu nimesimama mbele ya kanisa.
Amen.
Tulitapatapa kwenda pale pande zote mbili, hata kutafuta mganga wa kienyeji.
Mganga wa kitapeli.
Wa kitapeli tunaitwa hivyo hivyo.
Amen.
Ilishindikana. Alipotoka huko ndio sasa ilizidi. Ilipozidi siku moja tukatembelewa na, ilikuwa ni bahati nzuri, niseme ni kwa miujiza ya Mungu, kwa namna yangu ya kuja kutoka kule Musoma nikaja kwa kijana wangu. Sasa yule mama Esther yule akasema aje anisalimie pale nyumbani.
Mama Esther ndio
Wakati tunaongea sebuleni tukaingilia mambo ya matatizo ya kiafya na mambo ya matibabu zaidi, tukaongelea ushuhuda wa neno la Mungu. Esther aliweza kunishuhudia mimi wakati nimekaa naye sebuleni. Kijana wangu naye akaingia muda mfupi ametoka safari. Sasa akawa amekaa anasikia kwa makini. Nikamwambia kwamba alipokuwa ananieleza Esther ni hiki ni hiki na hiki kuhusu Sethi. Wakati huo Sethi alikuwa hajaja nyumbani, ameshaenda, alitoka tangu asubuhi baada ya chai, hajarudi. Hatujui atarudi saa ngapi. Basi baada ya kumpa kijana wangu maelezo, Esther aliondoka jioni kwenye kagizagiza hivi. Tulikaa mpaka muda wa saa 3 usiku, hatujui yuko. Tumepika tumeshindwa kula. Punde si punde tukashtukia watu wawili wamebisha hodi, bodaboda wawili. Wamemleta pale nyumbani. Kufungua mlango tulipomwona wote tulilia. Alipigwa kichwa kimevimba sehemu mbalimbali, mikono imevimba, miguu imevimba, amekuwa vumbi tupu. Pale Karatu kuna sehemu inayoitwa Fem kwa daktari fulani wa mzungu hivi. Kumbe alitembea kwa miguu ni maili nyingi sana mpaka kule. Aliingia kwenye nyumba asiyojua kwamba hii ni nyumba ya nani.
Akaingia tu.
Akaingia tu. Mtoto akapeleka taarifa kwamba mama, mtu yuko ndani ya nyumba amekaa. Yule mama kutoka jikoni kuja kumkuta kuongea naye, si hawezi akajieleza. Akaanza kupiga kelele kwamba mwizi. Mwizi ameniingilia ndani ya nyumba. Sasa majirani waliposikia waliokuwa pale, walimvuta kumtoa nje na vipigo. Mungu naye ni mkuu. Mtoto alikimbia kuelekea kwenye nyumba ya jirani, kumbe ni nyumba ya polisi. Polisi yule alipotoka nje, alikuwa yuko nyumbani sijui anaumwa. Aliingilia kati na mke wake ilibidi kumhoji mtoto kwa kina kirefu sana. Mtoto Mungu alimpa fahamu akajieleza. Mimi nilikuwa natafuta kwa ndugu yangu, na kweli ndugu yake anaishi maeneo haya. Anaitwa nani? Anaitwa fulani. Mnaishi wapi? Akaeleza. Sasa yule polisi akatoa hela, mtoto apelekwe nyumbani mpaka pale tunapoishi Karatu, baada ya wale wananchi kumpiga na kumtelekeza. Sasa tuliona miujiza ya Mungu siku hilo. Miujiza niliyoona zaidi sasa ya Mungu ni kwa Sethi. Alipotoka huku, walipokuja na baba yake na mama yake, mimi sikuja. Nilibaki nyumbani. Aliporudi sasa kesho yake matibabu ya anza na maombi. Yale ya maji aliyopewa, aliyokuwa anapewa ya kunywa, akasema hataki, anunuliwe maji dukani.
Sikiliza, yani maji ya upako hayataki tena. Yeye anataka mkalete mapya huko dukani.
Maji ya dukani ili anywe. Na kweli kiu anacho. Tulimpa hela, nataka aende anunue mwenyewe. Alienda akanunua akawa anakunywa. Na mama yake pia akawa amekazana kumpa haya kidogo kidogo, siku akikumbuka anakubali anakunywa. Sasa haya mengine ambayo ni ya kuoga kwenye maji, akawa hataki kabisa. Akigundua yamewekwa kwenye maji, hiyo nayo imewekwa, anamwaga maji yote chooni.
Sikiliza, naomba maji. Akigundua kwamba yale maji ya upako yamewekwa kwenye maji ya kuoga, yeye hayo maji anabeba anaenda anatupa wapi? Wakimpa maji ya upako anasema hapana, kaleteni mengine kule dukani. Sema amina.
Amen.
Sasa
Tuligundua kwamba sio yeye anayegundua kwamba maji
Yana shida.
Ni shetani ndiye alikuwa anamuongoza kwamba
haya maji hayafai.
Sasa tulizidi kuomba hatukuchoka, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ombeni bila kuchoka, msimpe ibilisi nafasi.
Amen. Amen.
Kwa kumbe tuliweza kumpa ibilisi nafasi, hatukuchoka.
Amen.
Jamani, tukashtukia siku fulani, mimi sikujua kwamba wazazi wake waliambiwa siku ya 5. Mimi nikaona tu kwamba mbona leo yuko hivi amefunguka hivi. Anaenda kuoga yeye mwenyewe bafuni vizuri, anakunywa maji. Ndipo mama yake aliniambia kwamba waliambiwa kwamba siku ya 5 atafunguka.
Siku ya 5 kutakuwa na majibu.
Na kweli alifunguka mpaka leo hivi mnavyomuona hivi. Tunakaa pamoja, tunaongea pamoja, tunacheka, tunakula pamoja. Jamani, miujiza ya Mungu.
Mpe Yesu heshima ya utukufu. Amen.
Na hata aliposikia kwamba leo tunakuja huko alifurahi sana.
Amen.
Sina mengi ya kusema isipokuwa kwa kifupi ni hivyo. Naomba Mungu azidi kumsaidia, ampe hata nabii nguvu za kuweza kumtumikia Mungu, na hata Sethi mwenyewe na sisi wenyewe waumini wa Mungu.
Ndio. Amen.
Pia nimekuja na mdogo wake Sethi.
Amen.
Majina ninaitwa Elia, ni mdogo wake Sethi.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Shadrack Peter, ni mdogo wetu. Kwa kweli tumefurahi. Tumefurahi. Na Mungu azidi kumuonekania na tutazidi kuwa pamoja. Kiujumla tumefurahi.
Amen.
Na tutaendelea kufurahi kadri tunavyozidi kuona matendo na miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tumefurahi.
Basi mbarikiwe. Mpe Yesu makofi mengi. Mama, nitakuombea, nitawaombea tena wote. Safari ya mapambano inaendelea. Lakini hii ndio furaha. Yaani mimi kila siku nasema hii ndio furaha. Anakuja mtu kama hivi, unasikia alienda kwenye nyumba akakaa, mtu anakuja anambia wewe vipi uko hapa? Hata hana majibu ya kueleweka. Kwa hiyo huyu hamfahamu, anaita watu kwa sababu ameona mwizi yuko ndani. Sasa anapigwa na kuvutwa na nini, anasema akakimbia, lakini kukimbia akakimbilia kwenye nyumba ya polisi. Alipokimbilia humo ndio ikawa usalama wake. Leo hii mimi niseme ametusomea maandiko matakatifu. Barikiwe mama, unaweza kukaa. Leo hii ukimwona Jumapili hayuko, basi kuna sababu za msingi, lakini ndani ya moyo wake anasema mimi ni mwana sauti ya nabii. Labda siku ya kwanza unapewa taarifa, ulipokeaje? Na nani alikwambia? Wewe ulipojuaje hapa?
Siku ya kwanza nilipewa taarifa na rafiki yangu ambaye aliniambia kwamba kuna maombi huku dampo, lakini sikutaka kuja. Nilipofika pale mwisho wa ice akashuka, lakini baadaye nilisukumwa nikasema acha niende. Lakini nilipofika mahali hapa, nilifika yani ile kuja tu kwamba niabudu pamoja na rafiki. Lakini nilipofika mahali hapa kuna badiliko kubwa ambalo sikutarajia kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika maisha yangu nilikuwa siamini sana haya makanisa ya kiroho. Hilo ndilo lilikuwa tatizo langu kubwa. Nilikuwa naona kama wana yani uongo fulani au watu wanapewa vitu ili waweze kutoa ushuhuda jinsi Mungu alivyowatendea. Lakini nilipofika mahali hapa siku ya kwanza na Alhamisi ya siku ya Alhamisi ya pili, Mungu alinifungua. Na muujiza ambao Mungu alionitendea sitaweza kusahau ni ule muujiza ambao nilikuwa katika shimo kubwa ambalo nilikuwa siwezi kutoka katika hilo shimo, lakini Mungu akaniambia niite Jesus. Niliita hilo jina, nilishangaa niko katika madhabahu na nimegusa kiatu cha nabii. Ndipo nilipomwamini Mungu kwamba anatenda, kwa sababu nabii sijawahi kukutana naye na wala simjui na wala sijawahi kusikia habari zake. Na nilipojua kwamba kweli Mungu ukimwamini anaweza akakutendea.
Miujiza ambayo hujawahi kutendewa katika maisha yako yote. Na kitu kingine nilipokuja kuamini kwamba wakati wa Bwana ukifika kwako, kwa njia ya aina yoyote utafunguliwa. Imani tu ndio inayotakiwa katika maisha yako. Na mimi nimedhamiria katika moyo wangu wote nitaabudu mahali hapa.
Basi inatosha.
Nilipoziandaa nikawa nimezihifadhi mahali ambazo huwaga naweka vitu vyangu. Lakini shetani alivyo mbaya, nimeweka siku ya Ijumaa ambaye Ijumaa inayofuata ndio shule inafungwa, alafu Jumamosi ya tarehe 12 ya jana juzi, sorry, wazazi waje wachukue hizo progress book ya watoto yao. Lakini Jumatatu ya tarehe 31 baada ya watoto kufanya mtihani, nimeenda kuangalia zile progress book ili nijaze ziwe tayari, sikuzikuta. Zilikuwa 36, niliambulia progress book 4 tu. Nililia, lakini kasema Mungu hautaniacha. Nikataka kumpigia baba, nikasema kumpigia tu haitatosha. Nikasema Jumapili nitamtafuta, hata kama watu watakuwa wengi, nitakaa hata saa 12 nimueleze. Nilisubiri, nikaonana naye, nikamwambia. Akaniambia hakuna shida, najiandaa kwenda safari ya kwenda kanda ya Ziwa. Nikaongea naye, akaniambia Mungu atatenda. Nikaamini kweli Mungu atatenda. Akaniambia nimtafute Jumanne, nikamwambia sawa, saa 2. Nikamwambia muda gani, najua utakuwa kwenye mkutano. Akaniambia nitafute kabla ya saa 2. Kweli wakati najiandaa kwenda shule, maana tujafunga shule kwa ajili ya wale watoto wengine, nikampigia baba, nikatafuta tu simu ya mtu mwingine nikampigia baba. Baba akaniambia wewe nenda tu, Mungu atatenda. Mungu alivyo mwema na shetani, ujue shetani hana mamlaka mbele ya Mungu. Nimefika tu shule siku ya Jumatatu ya tarehe 7, mwalimu mkuu akaniita, akaniambia zile progress book ulizokuwa unanitafuta zimepatikana. Nilimwambia Mungu zipatikane hata kama zitakuwa zimeharibika, nataka tu ujitukuze, maana hakuna mtu aliyeamini kwamba zimepotea. Mama mwenye shule alisema utazilipa tu, moja inauzwa 4,000, 5,000. Nilimwambia Mungu hata kama zitaharibika, naomba tu zipatikane ili kila mtu ajue kwamba zilipotea. Mungu alikuwa mwema, zilipatikana. Zilienda sijui kutupwa wapi, zimeliwa na mchwa, hazifai. Nashukuru Mungu ametenda. Mama yule aliamini kweli zilipotea, ameniambia sitalipa. Nilitoa tu photocopy nikaziandaa. Wazazi juzi walipokuja nikaambia zilipotea, lakini kuna hizi kopi mkazihifadhi, shule itagharamika, watanipa mapya, alafu nitazikopi zile jinsi ilivyokuwa, alafu nitakuja kuwapa. Baba, Mungu akubariki. Wewe ni baba yangu, sitaacha kuabudu hapa hadi siku ya kufa kwangu, labda nihame Arusha. Asante.
Yesu makofi.